Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al-kiram ajma'in. Amma ba'd. Biidhnillahi subhanahu wa ta'ala wa tawfiqihi, Allah ametukutanisha kwa mara nyingine katika muda huu baada ya kusali salata dhuhur, walillahi alhamd, kwa ajili ya kuendelea na darasa zetu, na kitabu kilichokuwa mbele yetu kwa sasa ni kitabu Ithafu Ahli al-Iman bidurusi shahri Ramadan, kitabu kilichoandikwa na fadilatu Sheikh al-Allama al-Mufti Saleh ibn Fawzan ibn Abdillah al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. Na leo insha Allah darasa itaanzia katika ad-darsu as-sabi'u. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 15, al-khamisatu ashara, tarehe 15 leo min shahri Sha'ban mwaka 1447 Hijiria. Tarehe hizi tuna haja ya kuzikariri mpaka watu waelewe, wazishike, isibakie zile za mshahara peke yake. Tayib, ad-darsu as-sabi'u, darasa ya saba, ndio hapo ha? Qala hafidhahu Allah ta'ala, ad-darsu as-sabi'u fi bayani man yajibu alayhi sawmu Ramadan. Darasa ya saba ni katika kubainisha man yajibu alayhi, yule ambaye inawajibika juu yake saumu Ramadhana, funga ya Ramadhani. Darasa hii ya saba, Fadilatu Sheikh hafidhahu Allah ta'ala anataka kutufahamisha mtu ambaye funga ya Ramadhani ni wajibu juu yake ni mtu gani huyu? Ad-darsu as-sabi'u, darasa ya saba, fi bayani man yajibu alayhi saumu Ramadhan, ni katika kubainisha yule ambaye inawajibika juu yake funga ya Ramadhani. Qala Sheikh, alhamdulillahi rabbil alamin, sharaa fayassara, sifa njema ni stahiki ya Allah Mola mlezi wa walimwengu. Sharaa fayassara, ameweka sheria na akawepesisha. Wassalatu wassalamu, na sala na salamu, ala nabiyina Muhammadin, zielekee juu ya mtume wetu Muhammad, bashara wa andhara, aliyebashiri na akaonya. Wa ala alihi, na sala na salamu zishuke juu ya watu wa nyumbani kwake, wa ashabihi, na juu ya masahaba zake, assadati alghurar, mabwana waheshimiwa watukufu, alghurar e ashurafa, masahaba hao. Kisha anasema muandishi, i'lamu waffaqani Allah wa iyyakum, fahamuni Waislamu, aniyafikishe mimi Allah na nyinyi, anna siyama ramadhana min a'zami faraidhi alislam, kwamba hakika funga ya Ramadhani ni miongoni mwa zilizokuwa kubwa zaidi katika faradhi za Uislamu. Saumu ya Ramadhani ni faradhi kubwa sana. Qala Allah Ta'ala, anasema Allah Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu, enyi wale ambao wameamini kumefaradhishwa juu yenu kufunga. Al-Baqara aya 183. Ila qawlihi ta'ala, aya zimeendelea mpaka kufikia kwenye kauli yake ta'ala, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, na yule ambaye ameuhudhuria miongoni mwenu mwezi ikawa yupo katika mji wake, sio msafiri, sahihul jismi, mwenye afya, hana maradhi, Na yule ambaye Atauhudhuria miongoni mwenu mwezi, falyasumhu, basi na ufunge mwezi huo kwa kuamrishwa hasa. Hiyo ni Al-Baqara aya 185. Hiyo ni Qur'an. Thumma yaqulu Sheikh wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadith Ibn Umar fi sahihain, buniya al-islamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya mambo matano. Shahadati an la ilaha illa Allah, umejengwa juu ya kushuhudia kwamba hapana muabudiwa wa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba hakika Muhammad ni mtume wa Allah. Hili ni jambo la kwanza katika hayo matano, na inaitwa nguzo ya kwanza. Utaiona nguzo hii imehesabiwa kwamba ni moja, lakini yaliyotajwa ni mawili. Shahada ziko mbili, shahadatullahi, shahada ya Allah, wa shahadatu rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na shahada ya mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shahada ni mbili, lakini kwenye kuhesabiwa pakasemwa kwamba nguzo ni moja. Kwa nini viwili kiwe kimoja? Lishiddati taalluqihima, wanasema ulama, ni kwa kule kufungamana kwake mambo haya mawili, kana kwamba idha fuqidat alula fuqidat athaniya, ni kama vile likikosekana la kwanza pia lakosekana la pili. Shahada ya Allah haisimami mpaka umshuhudie Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kinyume chake shahada ya Muhammad kwamba ni Rasulullah haisimami mpaka umshuhudie Allah annahu la ilaha illa Allah. Hizi shahada mbili zinalazimiana na zinahitajiana, haiwezi kusimama moja pasi na nyingine. Fakaannahuma, sasa ni kana kwamba hizi shahada mbili hizi ziko mbili, lakini kana kwamba ni shay'un wahid, ni kana kwamba viwili hivyo ni kitu kimoja. Haya, nguzo ya kwanza hiyo. Kadhalika umejengwa Uislamu wa iqami salah, ay wa ala iqami salah, na juu ya kusimamisha swala ni nguzo ya pili hiyo. Wa itai zakati, na juu ya kutoa zaka. Wa saumi ramadhana, na juu ya kufunga Ramadhani. Wa haji albaiti, na juu ya kuhiji nyumba huko Makka, alkaabatu almusharrafa. Man istataa ilayhi sabila, kwa yule ambaye ana uwezo wa kuiendea hiyo nyumba ya Makka kwa kufuata njia. Lazima uwe na masurufu ya kwenda huko mbali, panahitaji tikiti za ndege, masurufu ya safari. Hata ukitumia maji, unatumia barabara, inahitaji ujipange, si ndio? Mbali panahitaji uwezo wa kimali pamoja na uwezo wa nguvu za mwili. Muttafaqun alayhi. Sheikh anasema hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Kisha anatoa maelezo hafidhahu Allah ta'ala akisema, fal ayatul karimatu tadullu ala anna siyama fardun, na aya takatifu anakusudia kule katika Al-Baqara ile aya 183. Fal ayatul karimatu, na aya takatifu, tadullu, inajulisha, ala anna siyama fardun, juu ya kwamba funga ya Ramadhani ni faradhi. Wal hadithu yadullu, na hadithi inajulisha, hadithi ya Ibn Umar bunya al-Islam. Wal hadithu yadullu ala annahu ahadu arkani al-Islam, na hadithi inajulisha juu ya kwamba hiyo funga ya Ramadhani ni moja katika nguzo za Uislamu. Kisha anasema hafidhahullah, waqad ajma'a almuslimuna ala wujubi siyami Ramadhana ijma'an qat'iyan, na kwa hakika wamekubaliana Waislamu wakiongozwa na maulama wao. Qama alijma'u, toka huko zamani ijmaa imesimama, wamekubaliana Waislamu Ala wujubi siyami Ramadhan, juu ya uwajibu wa kufunga Ramadhani, ijma'an qat'iyan, makubaliano ya kukata, ni ijma' ambayo haina mukhalifu, ijma' iliyopita, ni maana hakupatikana aliyekhalifu ijma' hii. Sasa Sheikh anasema faman jahada wujubahu, na yeyote ambaye ataukanusha uwajibu wake hiyo funga ya Ramadhani, akaona bwana, ukitaka utafunga, usipotaka basi. Pana watu wanaona hivyo, mimi nikijaliwa mwaka huu nitafunga bwana, unajua mwaka jana sikufunga, mwaka huu nitajitahidi nifunge kwa kuwa kidogo nimetulia, safari si nani, siko busy na nini. Wanachezea chezea saumu kana kwamba ni khiari. Faman jahada wujubahu, yeyote ambaye ataukanusha uwajibu wake hiyo funga, fahuwa murtaddun an dini lislam, basi mtu huyo ni mwenye kuritadi kutoka katika dini ya Uislamu. Yani wewe ukiona jambo la funga ni khiari, anayetaka atafunga Ramadhani, asiyetaka ataacha. Ukifikia kiwango hiko, wewe unavuka na kuuacha Uislamu. Sheikh anasema yustatab, atatakwa kufanya toba, atapewa maelekezo ya amri kwamba tubia. Na hapa ni pale ambapo mamlaka inakuwa ni ya Waislamu. Ad-Daulatul Islamia haina kurembaremba, utaelezwa na wajumbe wa mtawala, tubu wewe kwa maneno yako haya ya kuonyesha funga sio lazima, tubia. Fa intaba qubila minhu, ikiwa atatubia atakubalika toba yake, wa illa, na kama hakutubia akaendeleza ubishi na ukaidi, kutil, anauawa hali ya kuwa ni murtad kwa sababu ya kuchezea uwajibu wa funga. Msicheze na arkani za Uislamu. Sasa pana watu wanaleta maskhara na jambo hili la ibada, wanaleta komedi zao katika hili jambo. Maklipu mbalimbali yanatambaa katika mitandao ya kijamii, watu wakikejeli hili jambo, mimi nifunge kwa mwili huu, kwa mwili upi basi? Allah mwenyewe atanisamehe bwana, hivi nilivyochoka mwenyewe nina kilo 60 sijui kilo 40, si nitakufa mimi, hebu niacheni. Kuna watu wa kufunga bwana, watu wanene, jitu la kilo 140 cholesterol tupu, wale ndio wafunge bwana, mwili huu bwana. Huo ni ukafiri, haya maneno haya, wala hakuna utani katika jambo hili la funga. Maelezo aliyotoa shekhe mmeyaona, kuna watu wengi hawajielewi. Kisha shekhe anasema wayajibu saumu ramadhana ala kulli muslimin, na hapa ndipo wanapoanza kuweka misingi yake. Saumu ya Ramadhani inawajibika juu ya nani? Nani mwenye ulazima wa kufunga? Basi ni kila mtu tu. Au kuna wengine wamevuliwa kwa sababu ya vizuizi walivyokuwa navyo? Sheikh ataeleza hayo kwa ufundi kabisa. Wayajibu saumu Ramadhana, na inawajibika funga ya Ramadhani ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu yoyote ambaye ni Muislamu, saumu ya Ramadhani inawajibika juu yake. Waman aslama fi athnai shahri, na yule ambaye atasilimu katikati ya mwezi, ikawa kuna mtu alikuwa kafiri, masha Allah, Allah akamuongoza katika Uislamu, tukiwa ndani ya Ramadhani tumeshafunga baadhi ya siku za Ramadhani, akasilimu, ikawa kusilimu kwake kumetokea katikati ya funga. Waman aslama fi athnai shahri, na yoyote ambaye atasilimu katikati mwa mwezi wa Ramadhani, sama ma baqiya minhu faqat, atafunga kile ambacho kimebakia katika huo mwezi tu, atafunga yale masiku yaliyobaki, ama yale yaliyompita wakati ule ni kafiri, hakutomlazimu yeye kulipa. Ndio Sheikh akasema wala yalzamuhu qada'u ma madha min awwali shahri, na wala hakutomlazimu yeye kulipa kile ambacho kimepita katika mwanzo wa mwezi. Ataendelea hapo alipopakuta, yale yaliyompita sio lazima kuyalipa, Muislamu mpya huyo. Lakini pia pamoja na Uislamu. Wayajibu saumu ala albalighi, na inawajibika saumu juu ya aliyebalehe. Na kubalehe kunajulikana katika Uislamu kwa alama zake mbalimbali. Miongoni mwa alama zake ni umri, ni watu waliovuka miaka 14. Kuna ambao tayari wamebaligh na wengine wanaanza hata kabla ya hapo. Lakini miongoni mwa alama kubwa inayotumika katika albaligh ni inzalul mani, ni kutoa manii, wa nabtul ana, na kuota kinena, ukapata manyoya pale mahala, wewe mkubwa sasa. Wayajibu saumu ala albalighi, na kunawajibika kufunga juu ya aliyebalehe kwa kuzipata zile alama mbalimbali za kubalehe, kama binti wanasema kuvunja ungo kwa kupata damu ya hedhi, hizo ni alama za kubalehe. Aliyebalehe katika Waislamu anawajibika kufunga. Je, walio chini ya hapo? Sheikh anasema amma saghiru almumayyizu, ama mtoto mdogo mwenye kupambanua mambo, mtoto mwenye kujitambua, si ndio? Almumayyiz anatofautisha mambo mazuri na mabaya, si ndio? Anajua huu wali na huu ugali, si ndio? Anajua hiki choo na hapa ni sehemu ya kulala. Mtoto mwenye kupambanua mambo, anajua huyu ni baba na huyu ni mama na yule pale ni kaka na huyu ni bibi. Ama saghiru almumayyizu, ama mtoto mdogo mwenye kupambanua mambo, fala yajibu alayhi siyamu. Sheikh anasema na hakuwajibiki juu yake kufunga kwa sababu ya udogo wake. Wayasihu minhu tatawuan, na kunasihi kufunga kutokea kwake kwa sunna tu, atafunga kwa kokotezo, kwa maana ya sunna, sio wajibu. Na ni vizuri kumzoesha kufunga hata kama hajabalehe, maadamu amepambanua mambo na ana uwezo wa kuvumilia njaa, mfundishe kufunga, na kwake inakuwa ni sunna kule kufunga, sio kwa lazima. Kuna watu wamekuwa watu wazima hawawezi kufunga kwa kuwa hawakujifunza utotoni, wamekuja kufungia ukubwani. Kama mnavyojua katika miji yetu watu wengi tumekutana na dini ya haki ukubwani kwa taufiki ya Allah. Watu wengi hawakupata malezi ya dini utotoni, wako wachache waliojaliwa hilo. Kwa hivyo pana watu saumu zinawasumbua kweli kweli, ni mtu hajakaa na njaa hata masaa 5, kulala tu kazi yao hao, kazi pia hawafanyi. Lakini pana watu wamezoea funga toka watoto. Ramadhani anafanya mambo yake, atakwenda kwenye shughuli zake, atakwenda shamba, atarudi, ataangalia mifugo yake, atakuja ofisini kwake, basi saumu anaipata, lakini tayari ana uzoefu wa kuvumilia. Na kuna mitoto mingine mikubwa kabisa iko boarding huko sekondari au klasi cha 7, haifungi bwana, inavyodekezwa bado mtoto bwana, mtoto kubwa kula tu. Sasa atafunga lini huyu? Na wengine wanasema unajua akifunga wajinga watu wengine hao, inampunguzia maarifa eti. Si ndio uongo? Dokta gani kasema maneno haya? Na kama yupo muongo. Sisi tuna utaratibu wa sheria bwana. Watoto wanazoeshwa ibada wakiwa bado wadogo, maadamu wana utambuzi wa mambo. Kwa hivyo fala yajibu alayhi, na haiwajibiki, fala yajibu alayhi siyamu, na haiwajibiki juu yake huyo mtoto mdogo funga. Wayasihu minhu, na kutasihi kutokea kwake huko kufunga, tatawuan, kwa sunna tu. Sheikh anatoa nasaha, anasema wayambaghi liwali amrihi amruhu bihi, na inatakikana kwa mwenye kulitawalia jambo lake huyo mtoto, amruhu bihi, kumwamrisha mtoto huyo kwa hilo jambo la funga. Baba, mama, walezi wenye kumsimamia mtoto wamuamrishe, idha kana yutiquhu, pindi akiwa huyo mtoto anaiweza funga, liyatadahu wayanshaa alayhi, kwa ajili aizoee hiyo funga na akulie juu yake. Kama nilivyosema, kwa kuwa watoto wamezembewa, hakuna wanachoweza katika mambo ya dini. Hamuoni vijana wanakuja kuswali huko sekondari, hajui kuswali, Anaangalia watu, salama yake aanze na imamu, lakini akimkuta imamu kamtangulia hata rakaa moja, chuma kinatoa salamu na imamu, salamu alaykum, anatoa salamu, watu wanamwambia baba bado moja, garasha kabisa. Wazee wa sekula, watoto weupe, ittaqullah nyinyi, na wala hajali yeye, Muislamu safi tu, hana neno. Kizungumza naye anajigamba mwenyewe, yule mtoto wangu, yule first born yuko sasa hivi university, yule mwingine anamaliza advance, ndio maneno yake. Unajua kuswali? Hapo ndio mtihani. Unajua madrasa hawapendi wale. Nimejitahidi shekhe, nimejitahidi, lakini wapi, wacha uongo. Kwa hivyo haya yenye kusemwa hapa wala siwe ya ajabu, yametuzunguka tunayo. Pengine baadhi yetu tulioko hapa janga hilo lipo. Sijui mabinti zenu kama mna watoto wa kike, kama kuna wanachojua katika dini. Haya, lakini aliposema kwamba swaumu ni wajibu juu ya Muislamu na juu ya mtu aliyekuwa baligh, pana wengine wanavuliwa sasa. Wala yajibu saumu ala majnunin hatta yafiqa, sawa sawa ni yafika, sio yufika. Weka fataha kwa wale ambao wana dhamma. Wala yajibu saumu ala majnunin, na wala hakuwajibiki kufunga juu ya mwenda wazimu. Huyu bwana ni maafu anhu, amesamehewa, msiwalazimishe mwenda wazimu kufunga. Si jambo lao. Mtu anatumia vidonge mwehu, au ni wale wenye upungufu wa akili matahira, pana watu wanapata wagonjwa hao, msiwalazimishe mkawatesa, wala hakuwajibiki kwake kufunga. Wala yajibu saumu ala majnunin, na wala hakuwajibiki kufunga juu ya mwenda wazimu hata yafika, mpaka aupate ufahamu, fahamu zirudi. Liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hilo ni kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akaileta ile hadithi inda ashabi sunan, akhrajahu Abu Daud wa Ibn Majah wa An-Nasa'i wa jamaa, hadithi ya Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma. Rufi'a al-qalamu an thalathatin, imenyanyuliwa kalamu kuhusiana na watu watatu. Kalamu ya kuandika mema na mabaya imenyanyuliwa kwao, hao wamesamehewa. Wadhukira minhum, na pakatajwa miongoni mwa hao, na pia unaweza kusema wadhakara minhum, na akataja miongoni mwa hao almajnuna hatta yafiqa, ni yule mwenda wazimu mpaka aupate ufahamu. Sheikh anakazia akisema fasaumu idhan, nafunga basi, yajibu ala almuslimi albalighi alaqil, funga sasa inawajibika juu ya Muislamu aliyebalehe mwenye akili. Huyu ndio ambaye funga inawajibika juu yake. Waliokosa masharti haya kwao funga sio wajibu. Sheikh anasema fa in kana sahihan muqima, na akiwa huyo Muislamu aliyebaligh mwenye akili, fa in kana sahihan muqima, na akiwa ni mzima, sahihan ay saliman, akiwa ni mzima wa afya, muqiman, tena ni mwenyeji katika mji wake, wajaba alaihi adaan, inawajibika juu yake funga kwa kutekeleza, yani afunge kwa wakati. Tukisema adaan, aksuhu qadaan, kufunga kwa kutekeleza. Hii ni tofauti na kufunga kwa kulipa. Kulipa ni funga ya waliopata dharura. Ama huyu Muislamu aliyebaleghe, aliye na akili, fa in kana sahihan, akiwa ni mzima wa mwili wake, muqiman, akawa ni mwenyeji katika mji wake, wajaba alaihi, inawajibika juu yake funga adaan, kwa kutekeleza ndani ya wakati. Wa in kana maridan, na ikiwa atakuwa ni mgonjwa huyo Muislamu aliyebaleghe mwenye akili akawa ni mgonjwa katika Ramadhani, wajaba alaihi qadaan, kutawajibika juu yake kufunga kwa kulipa, maadamu ni mgonjwa anayetarajiwa kupona, ni maradhi yaliyokuja na insha Allah akipata matibabu anapoa, huyu Anawajibika kufunga kwa kulipa maradhi yake yakiondoka, alipe siku zote alizofungua ndani ya Ramadhani. Wakadha alhaidhu, na kama hivyo mwanamke mwenye hedhi, wanufasau, na mwanamke mwenye damu ya uzazi, yajibu alayhi siyamu, kunawajibika juu yake mwanamke huyo kufunga qadaan, kwa kulipa. Ikiwa hedhi itamtokea katika masiku ya Ramadhani au damu ya uzazi akajifungua katika Ramadhani, ikawa damu ya uzazi inamtoka, atafungua, lakini saumu itakuwa ni wajibu juu yake kwa kulipa katika masiku mengine ambapo atatoharika na hedhi na atatoharika na nifasi, atalazimika kufunga mwanamke huyu. Wa in kana sahihan musafira, sikiliza maneno ya ilmu. Na ikiwa huyo Muislamu aliyebaligh mwenye akili, wa in kana sahihan, na akiwa ni mzima wa afya, musafiran, lakini ni msafiri, huyu sasa khuyira baina siyami adaan au yuftira au yuftiru wa yasumu qadaan. Huyu sasa Muislamu ambaye ni mzima wa afya lakini msafiri, wa in kana sahihan musafiran, na akiwa ni mzima msafiri, mtu huyu sasa khuyira baina siyami adaan, amekhiarishwa huyu baina ya kufunga kwa kutekeleza, akafunga ndani ya wakati wake, bimaana akawa ni mtu anasafiri na saumu yake, au yuftiru wa yasumu qadaan, au amekhiarishwa afungulie na aje kufunga kwa kulipa. Msafiri sasa ana khiari. Ndio maana kufungua safarini ni rukhsa, rukhsatullahi ni rukhsa ya Allah ameitoa. Usitaabike maadamu ni msafiri, safari ni kipande cha adhabu, basi umeruhusiwa kufungua, rukhsa, na ni bora kuitumia rukhsa ya Allah. Lakini ukaona kwamba mimi safarini naweza nikafunga, sitotaabika na ninapenda hivyo mimi, jais, itafanyaje? Itajuzu kufunga. Kwa hivyo mtu mzima aliyemsafiri huyu ana khiari baina ya kufunga kwa kutekeleza, kwa maana ataendelea kufunga na safari zake, au afungue akiwa safarini na aje kufunga kwa kulipa. Lazima alipe kama alifungua. Na tunaposema ruhusa, usianze kutumia akili kama baadhi ya watu wanawatia wenzao uzito wale walioruhusiwa kula wakiwa safarini. Ya nini bwana kujisumbua? Usafiri wenyewe wa ndege wala uchoshi, masaa mawili tushafika, masaa matatu una relax kabisa. Wewe usiingize akili katika dini yetu. Maadamu ni msafiri, hata kama anasafiri kwa upepo, labda akapewa lifti na jini, chap, kufumba na kufumbua kafika damu. Maadamu ni safari, akiamua kula ana ruhusa hiyo. Ibn Hazm al-Andalusi ana maneno yake ya kusema, wama kana rabbuka nasiya, hakuwa Mola wako ni mwenye kusahau. Alijua teknolojia itakuja, zitavumbuliwa ndege, sijui roketi, usafiri wa kasi, boti zinakwenda mbio, mabasi yenu hayo ya luxury, na hukumu ni hiyo. Allah alijua yote hayo na sheria yake ikabakia kama ilivyo. Usituletee akili hapa. Anayetaka kufungua maadamu ni msafiri muache, kama vile anayetaka kufanya kasr, kufanya kasr katika swala zake, kupunguza na kukusanya. Usimwambie sasa unajua miji imeungana hii, watu wamejenga shehe, angalia Arusha na Moshi sasa ikiungana ndio nisiswali safari nikiwa Arusha, kwa kuwa Moshi na Arusha zimefanya zimeungana majengo. Hizi ni akili za watu wasiosoma dini, si ndio? Sasa akili yako itumie kwenye mambo mengine, kukata matonge ya ugali, si ndio bwana? Namna ya kula nyama, tumia akili yako huko, hamna neno. Namna ya kuchamba, tumia akili kama unazo, maana wale maprofesa wenu hawana pia, wanatumia makaratasi. Kwenye dini tulia, soma kwanza. Qala Hafidhahu Allah ta'ala. Waman sara, angalia fiqh hiyo, tunafika hapo tumalizie kipengele hicho. Waman sara fi athnai nahari ahlan liwujubi siyam, Sheikh anasema waman sara fi athnai nahari, na yule ambaye amekuwa fi athnai nahari, katikati ya mchana, ahlan liwujubi siyami, amekuwa ni mtu mlengwa kwa ajili ya kuwajibishwa kufunga. Yule aliyekuwa fi athnai nahari, katikati ya mchana, ahlan, kwamba ni mtu mlengwa, liujubi siyam, kwa ajili ya uwajibu wa funga. Pengine mtu amesilimu katikati ya mchana wa Ramadhani, si ndio? Kabla ya kusilimu alipokuwa kafiri hakuwa akiwajibika kufunga kwa sababu ya ukafiri wake, si ndio? Sasa amesilimu katikati ya mchana wa Ramadhani, kwa kule kusilimu tu ameshakuwa muhusika kwa ajili ya kuwajibika funga. Funga inamuhusu sasa kwa uwajibu. Anafanyaje mtu huyu? Sheikh anasema waman sara fi athnai nahari, na yule aliyekuwa katikati ya mchana, ahlan, ni mwenye kuhusika, ni mtu muhusika, liujubi siyami, kwa ajili ya uwajibu wa funga. Anamtolea mfano mtu huyu, kama lau aslama alkafiru, kama vile ambavyo lau akisilimu kafiri, au balagha sabiyu, au akabalehe mtoto mdogo, labda saumu imeanza asubuhi, bado ni kitoto, kimefika mchana kimebalehe, au kama ni kibinti kimevunja ungo katikati ya mchana, au balagha sabiyu, au akabalehe mtoto mdogo, au tahuratu alhaidhu, au akapata tahara mwenye hedhi. Pengine Ramadhani imeanza asubuhi, ana hedhi yake, hakufunga, katikati ya mchana anapata tahara, hedhi inakata. Mifano hiyo, kama lau aslama alkafiru, kama vile ambavyo lau akisilimu kafiri, au balagha sabiyu, au akabalehe mtoto mdogo, au tahurat alhaidhu, au nufasau, au akataharika mwanamke mwenye hedhi au mwanamke mwenye damu ya nifasi, au shufia almaridhu, au akapona mgonjwa, au qadima almusafiru, au akawasili msafiri, ameingia katika mji katika mchana Ramadhani, ashafika kwake, au afaqa almajnunu, au akapata ufahamu mwenda wazimu, au qamat albayinatu, au ikasimama bayani, ukapatikana ubainifu, au qamat albayinatu, au ukasimama ubainifu, ala dukhuli shahri fi athnai nahar, juu ya kuingia mwezi wa Ramadhani katikati ya mchana. Hali kama hizi zikimkuta mtu katikati ya mchana wa Ramadhani, kama ni kafiri kasilimu, huko mwanzo alikuwa hajaanza kufunga. Kama ni mtoto alikuwa mdogo, hakuwa amewajibika kufunga, kabalehe. Kama ni mwanamke mwenye hedhi au mwenye damu ya uzazi, kataharika. Kama ni mgonjwa katikati ya Ramadhani kapona. Kama ni msafiri katikati ya mchana wa Ramadhani kaingia katika mji. Kama mwehu kapona. Au ukaja ubainifu juu ya kuingia Ramadhani katikati ya mchana. Tulikuwa hatujui kama mwezi umeandama wa Ramadhani, tuko mchana kama saizi zinakuja habari, jamani, mwezi uliandama, kwa hivyo leo ni Ramadhani mosi. Ama ndio tunapata habari za yakini, tayari tushajitia makahawa, chai na vitumbua, tushakula toka asubuhi, tunafanyaje? Sheikh anasema fa inna kulla min haulai, kwa hakika wote katika watu hawa ambao Ramadhani imewajibika kwao katikati ya mchana kwa sababu hizo ambazo zimetajwa, fa inna kullan min haulai, kwa hakika wote katika watu hawa, yalzamuhu al-imsaku, kuna walazimu watu hawa kujizuilia baqiyata al-yawm, baqiyata al-yawmi, kwa iliyobakia katika hiyo siku msiendelee kula, wote mtapiga stop, kwa kuwa uwajibu wa kufunga umewakuta nyie katikati ya nini? Katikati ya mchana wa Ramadhani.
Sasa maulama wanaeleza huku kufunga, huku kujizuia, tushakula sisi, kunazingatiwa ile siku itahesabika tumeifunga au tutawajibika kulipa? Shaka taeleza, lakini kiukweli hasa hiyo siku tutakuja kuilipa. Kwa nini sasa tunajizuia wakati tutalipa? Kwa heshima ya wakati, kuheshimu mwezi wa Ramadhani kwa kuwa ulishaingia. Kwa hivyo kule kujizuia kwetu ni ihtiraman linahari Ramadhani, ni kwa ajili ya kuheshimu mchana wa Ramadhani, sionekane tunakula. Waislamu wanakula tu, washapata habari kwamba Ramadhani imeingia, kwamba hamkujua habari za mwezi, basi ndio mnakula tu, kesho tunaianza sasa, majuisi tu, makahawa. Kwa heshima ya Ramadhani tutajizuia, lakini hii siku tutailipa. Umeelewa? Elewa. Shaka nasema wayaqdunahu, watajizuia iliyobakia katika siku na watailipa. Kwa nini wailipe? Li'annahu yawmun min Ramadhan, kwa sababu siku hiyo ni siku mojawapo ya Ramadhani, lakini wao hawakuifunga vizuri. Shaka anasema lam ya'tu fihi bisawmin sahihin, hawajaja ndani ya siku hiyo na funga iliyokuwa sahihi, tamin, funga iliyokuwa iliyotimia. Fayalzamuhum qada'uhu, na kuna walazimu wao kuilipa siku hiyo, kwa kuwa ile siku ile ambayo walianza kula nusu yake ilikuwa ni siku ya Ramadhani. Hata kama walijizuia kuanzia pale mchana, ndiyo walijizuia, lakini haikuwa ni funga iliyokamilika, kwa sababu huko nyuma mlikula, si ndio? Wa innama ta'lilihi, na kwa hakika si vinginevyo, umiru bil imsaki, wameamrishwa kujizuilia na kula na kunywa, fi baqiyati al-yawm, katika iliyobakia katika siku hiyo. Kwa lengo gani? Ihtiraman lilwaqti, kwa ajili ya kuheshimu wakati. Wa huwa naharu Ramadhan, na si mwingine ni mchana wa Ramadhan. Adhim ilahuna muda wetu. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan.